Kwa maana ya wiki ya mwananchi.
Kilele cha wiki ya wananchi ni tarehe 4. Na tarehe 4 kama nilivyowaambia ndugu zangu waandishi wa habari, na narudia kuwaambia tena, tunaye Rasta tumemtoa Ulaya. Tunaye Rasta tumemtoa Ulaya na tutampa jezi yetu ya kijani. Bana, naomba hiyo jezi ya kijani mara moja. Hiyo yes, safi kabisa. Hii ndiyo jezi ambayo Rasta wetu wa Ulaya ataivaa.
Ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
Tumemtoa Rasta Ulaya na jezi hii tena wiki ya mwananchi hii nitamkabidhi mwenyewe pale uwanjani.
Huyo rasta huyo.
Sasa hivi uone kama na mimi nimeanza kufuga nywele. Niziongeze
Rasta ni mchezaji ama
Na huyo rasta ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
jezi hii ya nyumbani. Nitamkabidhi Rasta ambaye Yanga tutakuwa naye kwenye kilele cha wiki ya wananchi Agosti 4. Rasta kutoka wapi?
Kutokea Ulaya.
Ulaya.
Sasa haijalishi amezaliwa ama yuko tu huko Ulaya.
Hilo sasa tarehe 4 ikifika. Ila lazima tarehe 4 Rastafari. Mambo haya hayataki maneno mengi. Watu wapunguze kujieleza. Na siku hizi Yanga tushawaambia Yanga hatuna mtu kama unalia na machozi huku unajieleza. Yaani usikae kimya, lia huku unajieleza. Rasta anachotaka watu waseme account number ni ipi, mzigo uwekwe tarehe 4. Agosti 4 Benjamin Mkapa hapa. Nashika huku inapigwa picha.
Haijalishi kwamba kwenye akaunti yake ameshawekewa pesa na timu ambayo anatokea huko.
Watu wataje account, wapunguze kujieleza. Wewe sio imetoka wewe.
Adai hata shilingi 10
Toa account, waache maneno. Kama tulivyowaambia kipindi kile tulivyokuwa tunadili na mtu wetu mmoja. Tuliwaambia punguzeni kujieleza. Yanga hatuna muda wa kupoteza sasa hivi. Sisi focus yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ukianza kujieleza eleza hapa utakuwa unapoteza muda. Umeelewa bwana? Sisi timu zote za hapa tushawaambia Yanga hatuna muda season hii. Ukija tunamalizana na wewe tunakwenda mbele. Rasta wetu wa Ulaya jezi yake ni hii. Na waandishi muwe very clear. Jezi ya Rasta wa Ulaya ni hii.
ya kijani.
Na tutaiprint na jina hapa chini ya Jibus tutaandika hapa hey, Rastafari au Rastafari hey, inaenea hapa Rastafari.
Mtaandikaje? Na energy drink. Mnaandika tu Rastafari.
Anapigwa hapa fresh kabisa tarehe 4 Benjamin Mkapa.
Anakuja kwenye
Kwa hiyo wananchi msichelewe bwana. Twendeni. Na kama kuna mwananchi ananisikiliza ameshaanza kufuga nywele kama mimi, endelea.
kwa ajili ya huyo Rasta.
Tukija ni hivi tu. Wewe cheza rege, cheza rege, Agostino hiyo. Nataka niwe na nywele nyingi, yani Agostino nataka niwe na nywele ianguke huko. Ianguke. Yaani nyewe mkiniona huyu Lucky Dube au ALLY Kamwe, minywele ile namna hii. Inapigwa goma pale la Lucky Dube lile. Na mimi ndo naingia naye pale last.
Anakuja moja kwa moja ama anakuja tu kwenye wiki ya mwananchi?
Sasa kwanza sisi ni na nini? Kuna watu na michezo yao, sio sisi bwana. Kuna watu walipeleka mchezaji kwenye mkutano mkuu na mchezaji akayayuka. Anafanya mchezo kaka. Mchezaji yule kwa mkutano mkuu kaenda kama mgeni mwalikwa. Sisi tunamleta Rastafari na jezi atakabidhiwa yeye. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kaka, bwana njoo kaongeze Rasta. Hizi ziongeze hizi. Zianguke kidogo, umeelewa?
Okay.
Hebu tucheze kidogo. Cheza. Hiyo sasa.
Cheza lege, cheza lege.
Ndio kama hivi nitakuwa namkabidhi Rasta.
Rasta wa tarehe 4.
Tarehe 4 nitakuwa namkabidhi Rasta Benjamin Mkapa wiki ya wananchi. Pap. Alafu tunaambia Rastafari karibu.
Au ni huyu Rasta ambaye hajaaga?
Mimi sijui kuna Rasta jaga.
Kuna Rasta anatafutwa.
Amna marasta ni waungwana duniani. Unajua Rasta yote duniani amenyooka. Ikiwa mtu amefuga, wewe mtu hawezi kupoteza muda afuge Rasta azitunze, uje umpotezee muda wewe. Sio, unanielewa? Mtu kapoteza muda wake kafuga Rasta, zimekuwa na anazitunza, huyo Rasta amenyooka. Na marasta wote.
msemaji kidogo tu. Huyu Rasta ni huyu Rasta ambaye pasipoti yake haionekani.
Mimi nimesema kuna Rasta anatoka Ulaya, Europe. She. Konye kaneni mkagugu, Rasta wa Ulaya ni nani? Mkishampata tarehe 4 na jezi yake tutampa hapa Rastafari.
Kuna Rasta yuko Norway.
Rasta wana lugha zao zile. Rastafari na tutaongea naye tarehe 4 Rastafari.
Kwa unajifunza kirasta.
Nimeshaanza kuadapt kaka, sasa hivi sili nyama. Sasa hivi nimeanza kuacha kutokula nyama, nimeanza nywele zangu kidogo asubuhi nazipiga na nini, yaani zikuekue. Ili tarehe 4 angalau ngoma zianze kuanguka hivi. Ngoma napiga rege pale. Rege tu tarehe 4 kaka. Rastafari. Bana, itunze jezi ya Rasta hiyo.
Kwa Rasta mshamalizana naye anakuja.
Sasa unazungumza vitu gani shehe? Ulaya, Rastafari kutoka Ulaya. Wewe ushasoma nini? Zile hesabu zinaitwaje zile? Cross multiplication. Unazijua cross?
Multiplication.
Cross multiplication. Inaweza kaanzia Afrika, Ulaya, Kariakoo, cross. Kwa Kiswahili ni magazi juto.
Sasa ile juto ndo hayo.
Ali Pacome amerejea, aliimbwa sana kwamba pengine naye ameprogramiwa.
Pacome naye ameanza kuongeza nywele. Pacome naye bleach lake ameirudisha na laongezeka, tuwe na marasta wengi. Raha sana ndugu yangu tarehe 4. Unajua sisi tunavyoambiaga watu kama hawaamini hivi. Tuliwaambia tarehe 1 mwezi wa 7, hiyo ni kodi. Huo mstari usiwadanganye. Waongo hao. Tarehe 1 mwezi wa 7 saa 1 asubuhi. Kofi la uso. Tarehe 4 Agosti Rasta kutoka Ulaya Benjamin Mkapa na jezi yake ya kijani atapewa pale. Na mwenyewe ndo nitamkabidhi.
Ali ya Jumanne hamjamaliza, mmeamsha na ya Rasta.
Jumanne ndo nani?
Kuna Jumanne
Jumanne Baleke unazungumzia? Jumanne Baleke sha anafunga wazungu, hatujamaliza lini? Hatujamaliza lini? Ex bana amerudi, amenitafuta, Ali mambo, nikaambia andae 45 sete mchezo. Nataka jezi, nataka jezi. Jumanne Baleke bana shughuli yake imeshaisha na atashirikiana vizuri na wenzake pale mbele kuhakikisha tunakuwa na kikosi imara msimu ujao. Maswali yameisha, basi tutafute nyimbo moja ya reggae hapa. Tucheze ndugu zangu waandishi wa habari.
kwa ajili ya Rasta.
Nyimbo moja ya reggae hapa. Ngoja Sheria Ngoi naye. Kuna nyimbo aliimba ile nani? Ipi bana ile? Kuna nyimbo moja, ngoja niweke ndugu zangu ni waandishi. Ni nini? Ni reggae. Sisi ni marege tu. Kuna nyimbo moja aliimba msanii mmoja anaitwa Chege Chigunda kutoka TMK akiwa amemshirikisha Q Chief. Sasa hii nyimbo mbele hapa utamsikia Q Chief hapa. Anasema baby goodbye, kila lenye mwanzo lina mwisho mama. Umesikia?
Kwa hiyo ilikuwa na mwanzo, sasa tayari ishafika mwisho.
Sikia sasa. Sijasahau yote niliyokuwa. Sasa watu wananungunika hapo kwamba kuna wema katenda mtu kasahau. Hii nyimbo ina maana hiyo sasa. Hapo sasa Rasta anawajibu. Hapo ndio hivi sasa. Lina mwanzo na mwisho mama.
Anaingia Benjamin Mkapa hiyo, eh? Hiyo anaingia Mkapa hiyo.
Kuna jambo lina mwanzo na mwisho.
Wananchi
Hakuna mwanzo usio na mwisho.
Kama hali imedhamiria ubaya.
Hapo Chege anaingilia. Unanizungua. Hii nyimbo maalum, yani nyimbo niko nayo maalum. Sikia sasa. Imba kwa hisia, basi ujue Rasta umenizingua. Yaani tumewazingua vibaya mno. Sikia. Washikaji na machizi ndo wachambuzi sasa wanaanza kuwajaza. Hapa ni wao sasa. Sijasahau haya yote ulionitendea. Rasta anasimama. Goodbye. Kila jambo lina mwanzo na mwisho.
Pamoja na kulalamika, lakini Rasta anaaga.
Rasta anawaambia yani kila kitu kina mwanzo, hakuna mwanzo usio na mwisho.
pamoja na kumuingizia kwenye account.
Dunia inaisha sembuse hayo. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Na mwisho wenu na Rasta ni tarehe 4 Benjamin Mkapa. Ni humu tu. Akida.